Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya game safi ambayo tumetoka kuishuhudia siku ya leo ni mechi ambayo imezikutanisha timu zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, yani Yanga wakiwa wenyeji katika uwanja wa Taifa wa Benjamin Mkapa wakiwaalika Namungo FC. Tumeshuhudia bonge la game, bonge la mchezo ambapo tumeona kikosi cha Yanga siku ya leo katika dakika ya 13 waliweza kujipatia bao lao la kwanza kupitia kwa Carlinhos baada ya kumalizia krosi safi kutoka kwa Kibwana Shomari, lakini haikuchukua dakika nyingi, yani dakika ya 16 Namungo FC kupitia kwa Stefan Sey waliweza kusawazisha bao hilo kwa mkwaju, yani Stefan Sey aliweza kuwachambua mabeki wa Yanga na kupiga shuti ambalo lilimwacha mlinda mlango wa kikosi cha Yanga anayefahamika kwa jina la Metacha Mnata. Unavyoambiwa kikosi cha leo tumeshuhudia kikosi cha Yanga kikianza na wachezaji wake machachari. Moja kati ya wachezaji ambao walikuwa na kiwango kizuri ni Fei Toto, lakini kikosi cha Yanga siku ya leo golini alisimama Metacha Mnata, fullback namba 2 Kibwana Shomari, namba 3 ni Yasin Mustafa, 4 Lamine, 5 Mwamnyeto na 6 akicheza Mukoko, 7 Tuisila, 8 Fei Toto na 9 Michael Sarpong, 10 Carlinhos na 11 Faridi Musa Mariki. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba kulikuwa na Kabwili, Adeyum Makapu, Zawadi Nchimbi, Kaseke na Yakuba. Lakini tulikuja kumshuhudia Deus Kaseke akiingia na aliweza kuingia nafasi ya Faridi Musa, na tukaja kumshuhudia baadaye aliweza kuingia mchezaji anayefahamika kwa Ditram Nchimbi akichukua nafasi ya TK Master ama Tuisila Kisinda. Kwa upande mwingine tumeshuhudia leo kikosi cha Yanga kilikuwa kicheza mfumo wa 4-3-3, ni moja kati ya mfumo ambao mwalimu Cedric Kaze anaupenda. Lakini siku ya leo ifahamike kikosi cha Yanga kilikuwa na mchezaji mpya Carlinhos ambaye ameweza kutokea majeruhi, lakini ameweza kuscore goal na linakuwa goli lake la pili katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukiachana issue hiyo basi kikosi cha Yanga tunaona kwa sasa kimejitahidi kucheza mchezo huo na kimeweza kunyakua alama moja na kwa sasa wanakamata nafasi ya pili, huku Azamu wakiwa wanakamata nafasi ya kwanza wakiwa na alama 25 na Yanga nao wana alama 25, lakini ni tofauti ya magoli tu. Azamu ana magoli mengi na Simba mnyama yeye ana alama 23. Kwa hiyo tunaona ligi kwa sasa ina ushindani mkali sana na tunaona Azam, Yanga, Simba zinavutana mashati. Kwa upande mwingine game inayofuatia ni siku ya Jumatano, Yanga na Azam, yani Yanga wakiwa ugenini, Azam katika uwanja wa Azam Complex katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa raundi ya 12. Tabiri matokeo Yanga na Azam, ni nani ataibuka kidedea? Na tuambie siku ya leo, je, ni nani amecheza vizuri katika mchezo? Lakini tumeshuhudia siku ya leo Namungo akikosa penati dakika 90. Tuambie.